Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niligonjwa kansa lakini Mungu akawa upande wangu. Kwani nilitoka hapa nikaenda Burundi, nafikiri na kweli nitarudi. Sikurudi, hata wenye walipokea kwa ndege walifanya mambo ya matike na nini, nikaenda, lakini ilikuwa bado kutokezea hiyo. Baada ya kwenda kule, wakanipima vipimo vyote, tukakaa muda, baadaye nikarudi hapa mimi peke. Kurudi mimi peke, wakaniita kwa sababu wale vipimo walipima maisha iona, wakaniita. Nikaenda kule, wakaniambia sasa wewe jiandae mwezi wa 7 tarehe 24 ni kisu. Kisu. Mwezi wa 7 nilienda asubuhi na mama hapa, wakanisindikiza mpaka pale hospitali wakanipeleka, tukaagana na wao, nikisema mlingojeni kirudi jioni, wakanipeleka kule, wakanikatakata tumbo yote matundu 6, wakanirudisha, kunirudisha, nikabakia pale. Mnasikia matendo ya Mungu. Nilibakia pale siku 4. Siku ilikuwa ni Jumanne, Jumatano, Ijumaa. Daktari nikaona nakuja, walisha nini vyote, walishamaliza, wakaniambia sasa utaenda nyumbani. Nienda nyumbani kwa siku 4, mtu kulifanya operation. Akasema utaenda wewe, uende nyumbani, utakuja kwa control tena. Na wakati wakaniachia siku hiyo ya Ijumaa, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikakaa, wakawa wanakuja kunitibu nyumbani kubadilisha bande, kubadilisha bande. Kila kitu wenyewe, natoka na kwenda kutembea barabarani narudi. Sasa nikaona kabisa naweza kuwa hata mchezaji wa kabumbu. Kwa hiyo bana, ndugu zangu wa Mikocheni, mbele ya Musa wetu mama, siwezi kukuambia mimi hizo vitu vilinishangaza sana. Kweli aliniponya kweli, vilinishangaza sana. Hata watu wote walishangaa, wakakuja kuniona, nawaambia niko nyumbani. Mungu ni wa ajabu. Wacha tumtumikie. Furahi. Kwani mpaka sijui niweze kusema namna gani. Siku ile maisha hapa pote nilikuwa na vishimu kwenye walichoma kisu nini, lakini nikawa natembea, wakabadilisha mabanda, nikaona natembea kwa mara moja. Mimi nilishangaa kabisa. Mungu ni mwenye uwezo. Mungu ni mwenye uwezo. Sasa ninamshukuru sana, aliniwezesha kufika hapa tena. Nimefurahi sana kuwaona, tuliishi vizuri, nawapenda sana, nawapenda sana, tuliishi vizuri. Sasa nimefurahi kuwaona, lakini kidogo na huyo sijui aongee mawili matatu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Nawapenda kwa mimi nafurahi sana kuongeza kuwaona. Ni tangu nilitoka hapa mwaka wa 2016. 2017 tulienda Burundi mwezi wa pili. Papa aliwaambia alikamata na ugonjwa, alikuwa na siku 3 kule Burundi, karibu afariki.
Alikamatwa na ugonjwa sijui namna gani, lakini kwa kutoka hapo Burundi, Mungu ni wa ajabu. Hiyo mwezi wa pili 2017, kwa kweli shetani alipanga mipango mibaya, mimi niondoke nirudi kule Ulaya mi peke, yeye abaki afariki kule Burundi. Lakini Mungu alisema haiwezekani. Mungu akisema anasema. Haleluya! Mungu ni mwenye uwezo. Alikamatana ugonjwa na yeye hajui, alisahau kuliongea, lakini vilikuwa ni vitu vikubwa sana. Alitoka hapo na maombi ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio walimtosha hapo, walikuja kama zamu, walikuja wengine wengi walikuja wakaomba, wakaomba, wengine wakatoka, wengine wakaingia. Huyu naye hajasikia. Mimi nikamkamata, mimi nikaomba, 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 Mungu usiniache mimi peke, nirudi kule Ulaya mimi peke. Lakini Mungu alitenda mambo makubwa. Siku tatu alimtafutia nani tiketi, yeye hajui. Unajua ni mwenye mali, lakini hizo hela hazijui, hajui walikata ni hela ngapi, hajui tulienda na hela ngapi. Alipotea akili, kaenda, hajui tulienda pamoja na baba, hajui viliendaje. Tuogope Mungu. Hizi hela tunatumikisha ni Mungu anazikontrola, anazijua. Haleluya. Tulienda Ulaya. Ndio Mungu ni mwenye uwezo, tunampenda sana. Hivyo vingine wanamfanyia kule Ulaya, mnajua kwa kweli wanatibia mtu sana. Kuna dawa za wakikufanyia operation siku tatu, kama ni mama kama ni nini, amefungua tumbo, siku tatu anaenda nyumbani anafanya kazi yoyote. Sasa Mungu alitufanyia mambo makubwa sana. Tulikutana na vikwazo, shetani hakupende, lakini Mungu alinitetea akani kwa kweli mimi nashangaa na Mungu. Haleluya. Nampenda Mungu. Kanisa la Bwana. Nikamwambia hivi, tusiongeze kusema lugha ya kufa, hiyo shetani anaipenda. Sema utaishi milele, kwa maana una kazi nyingi. Haleluya. Sasa tunamshukuru Mungu. Kusimama hapa ni kwa neema ya Mungu. Kuwakuta hapa na mama ni kwa neema ya Mungu. Msipoteze muda. Mwambie Mungu anaweza. Hizi hela tunazitafuta, lakini hatutazipeleka mbinguni. Ni za kufanyia hapa, tuzitumikishe, tutumikishe, zifanye kazi ya Mungu tu. Vingine tuogope Mungu, anaweza. Mungu aliumba mtu anampenda, anajua kitu unakula, unavaa na kila kitu. Umutumikie Mungu. Nimefurahi kuwaona hapa, lakini nimechunguza macho nikaona wengine siwaone. Niliona kuna wandugu na wengine hapa sijawaona. Watu wamechoka, wamechoka, hawaingie kanisani, watulie, wajue hapa kanisani ni nyumbani mwa Bwana. Hapa tumekula chakula kizuri cha mama, tumevaa vizuri, tumekula, lakini wengine wanatakia vyao waende wazunguruke. Mtu akiweza kuzunguruka atachoka. Bakia hapa, hapa ni nyumbani mwa Bwana, hapa tutabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tunampenda mama. Huyu mama ni chombo cha Bwana. Mumuombee, mumushike sana huyu, mumushike sana na maombi. Tuko tunapigana na vita kwenda mbinguni. Sasa ni kupigana vita gari. Siku ni iko karibu. Watu Wengi kwa kuja kwa Bwana watachoka, watakata tamaa, wanapenda vitu, lakini vitu havina faida, havina faida. Sasa namshukuru Mungu Baba, tunaona ni kijana. Sasa kanisa la kule Ulaya limewasalimia na lingine linatingizika, watu wengi wanakimbia, wanatafuta sehemu zingine. Unaona watu wengi wanamwimbia Bwana, wanamtumikia Bwana, wanaombea kanisa, wamechoka mwa hizi siku za mwisho, wanatangatanga mbali na mbali, lakini neno la Mungu linasema karibu kwa kuja kwa Bwana watu wengi wataacha amani, watazunguka zunguka mbali na mbali, lakini wameshindwa sana. Kanisa la Bwana mubarikiwe, tuwe na